Tunakuabudu Bwana. Haleluya. Unastahili wewe Bwana. Yeah. Oh. Karibu tumwabudu Bwana.
Nakuabudu,
Yesu,
nakuabudu, nakuabudu Bwana Yesu.
ye Bwana.
Oh,
Nakuabudu,
Baba,
nakuabudu,
Roho,
nakuabudu Bwana Yesu,
nakuabudu,
nakuabudu,
Yesu, nakuabudu,
nakuabudu,
Mungu, nakuabudu,
nakuabudu Bwana Yesu,
Oh, nakuabudu,
nakuabudu,
Mungu, nakuabudu,
nakuabudu,
Roho, nakuabudu,
nakuabudu Bwana Yesu, nakuabudu,
Yesu, nakuabudu,
nakuabudu,
Mungu, nakuabudu,
nakuabudu Bwana Yesu,
Oh, nakuabudu,
nakuabudu,
Mungu, nakuabudu,
nakuabudu,
Roho, nakuabudu,
nakuabudu Bwana Yesu. Ori mama shakala baba sikaria masaya, unastahili wewe heshima na adhama peke yako. Nani kama wewe, mwenye uweza wote ni wewe Bwana wangu. Oh, ah.
Nakuhitaji,
Mwambie Bwana nakuhitaji muda huu.
Nakuhitaji,
Fungua kinywa chako, ungana pamoja na
nakuhitaji, Bwana Yesu, Roho
Oria masaka la basi. Hey! Nakuhitaji. I need you, Holy Spirit.
Mungu nakuhitaji,
Mungu nakuhitaji.
Nakuhitaji, Bwana Yesu, Mungu
Hallelujah. Hey, nakuhitaji.
Baba
Nakuhitaji.
Roho
Nakuhitaji
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kwa dakika chache hizi ukayasikia maneno ya Mungu yatakutoa hatua moja kuelekea hatua nyingine. Neno la Mungu ni nguvu. Neno la Mungu linakupa hatua. Neno la Mungu ni ufunguo, ni master key. Haleluya. Nina ujumbe mdogo sana, lakini utakutoa hatua moja kuruka hatua kama tatu. Sema amina, haleluya. Ujumbe wangu na kichwa kinasema wengi wakupingao kwa sababu ya mlango mkubwa. Wengi wanaokupinga kwa sababu ya mlango mkubwa. Kwa maana nyingine, somo hili linasema hivi: wanipingao kwa sababu ya mlango mkubwa. Kwa nazungumza na wewe ambaye unaona upinzani kwenye maisha yako, unaona upinzani kazini, unaona upinzani kwenye maendeleo. Ehe. Alafu unajiuliza kwa nini haya yapo, kwa nini haya yanatokea? Usijiulize kwa nini. Ikiwa ndani yako umebeba kitu kikubwa, umebeba msaada wa wengi, upinzani lazima utauona. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 16 na ule mstari wa 9, anasema hivi, kwa maana Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, wako wengi wanipingao. Naomba nizungumze na wewe kwa lugha ya rohoni. Kwa lugha ya rohoni, wewe haufanani na yule. Kwa lugha ya rohoni, ikiwa Mungu ndani yako amekuwekea maisha ya wengine, kazi za wengine, hatima kubwa, unachokifanya nyuma yake lazima kiwe na upinzani. Ndio hapa Mtume Paulo anasema, kwa sababu nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, wako wengi wanipingao. Vizuizi vipo, lakini vizuizi vinapokuja nyuma yako vinakuja ili kukuzuia usifike ulipokusudiwa na Mungu. Nataka nikwambie, kuna mahali mbingu imekukusudia, kuna mahali Mungu anataka ufike, kuna eneo anataka uende. Haujazaliwa kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi, lakini kuna roho za giza katika ulimwengu wa roho. Kuna falme ambazo zinakutambua ila wewe hujui. Inawezekana unajiona kawaida na umekuwa na maswali, kwa nini nachokianza kinaishia njiani? Acha maswali. Leo nimekuja na majibu. Wako wengi wa kupingao, lakini nina habari njema. Wale wanaokupinga tunakwenda kuwashughulikia. Maombi ya dakika chache yenye matokeo makubwa. Sema makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi ule mstari wa 40 anasema hivi, Zaburi 40 na ule mstari wa pili anasema hivi, akanipandisha toka shimo la uharibifu na toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani. Akanipandisha toka shimo la uharibifu. Ina maana yoyote aliyepewa mlango mkubwa, watu wa giza mara kwa mara wanamtupa kwenye shimo la uharibifu. Yaani mara nyingi vitu vyake vinakuwa vinakwama, vinaharibika, vinabaki pale. Leo utapandishwa. Anasema akanipandisha toka shimo la uharibifu. Kumbe kuna mashimo katika ulimwengu wa roho, na kumbe kuna kutupwa ndani ya shimo katika ulimwengu wa roho. Lakini leo nazungumza mlango mkubwa unaopingwa. Kupingwa manake kuzuiwa. Kupingwa manake kuzuiliwa. Sikiliza, sikiliza. Ukienda kwenye kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11 anasema hivi, na malango yako yatakuwa wazi daima. Malango yako yatakuwa wazi daima. Lakini pamoja na amesema wazi, ila wako wanaofunga. Tunakwenda kushughulika, ninakwenda kuomba kwa dakika chache zenye matokeo makubwa na yatakuja kwako. Amini. Amini tu, maana neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Roho ndani yako itakatwa, nguvu iliyokufunga itaondoka na milango yako itafunguka. Kwa unapouona upinzani, simama. Unapoona wanapigana na wewe, simama, maana wanajua kile ulichokibeba. Biblia inasema, maana kushindana kwetu si katika ulimwengu wa damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, dhidi ya falme na mamlaka. Kwa hiyo falme hazishindani na mtu ni mtu, zinashindana na mtu mwenye kitu. Falme zinazoshindana na wewe leo tunakwenda kuziangusha. Leo zitaanguka kwa damu ya Yesu. Sema anguka kwa damu ya Yesu. Karabasaya. Nakwenda kuomba na kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Mungu mtakatifu mwenye nguvu, uweza na mamlaka yote mbinguni na duniani, saa hii naenda kinyume na wapinzani waliofunga hatima yako, waliofunga mikono, waliofunga ajira, waliofunga uchumi, waliofunga roho ya ibada ndani yako. Ninawaangusha katika ulimwengu wa roho wanaokupinga wote kwa idadi yao, wote kwa idadi yao, katika jina la Yesu. Na achilia nguvu katika ulimwengu wa roho. Daudi akasema, E Bwana, utete nao wanaopigana nami, Nami sasa nina amuru wanaopigana nawe, Bwana akatete nao, Bwana akawaangushe rapa kasanda, wakadondoke chini. Hebu sema dondoka chini. Ndio, ninaamuru kila roho, kila nguvu, kila uchawi uliofunga mikono yako, uliofunga hatima yako, uachiliwe sasa hivi. Milango yako mikubwa ianze kufunguka moja baada ya mwingine katika jina la Yesu. Haleluya! Funguliwa huru, be free in the name of Jesus Christ. Rapakasa. Tukuze Bwana, mfurahie Bwana katika jina la Yesu. Amen. Uwe na wakati mwema.